Mimi nikiwa mzazi nikasema mtoto wa Dagoretti hatapotea. Shule zetu zote za primary tumeziboresha. Tumejenga mashule 6 mapya, 5 yakiwa katika kila wodi ya Dagoretti kuhakikisha huyo mtoto hatapotea. Nimemsikia mwakilishi wa City County akiongea kuhusu mambo ya chakula ya watoto. Ni ajulishwe kwa uhakika jinsi mchakato wa Mau Mau ulianza hapa Dagoretti. Dagoretti ndio ilikuwa ya kwanza kufanya comprehensive school feeding program for our children. Mtu asikuje kutuletea tetesi za dishi na county. Dishi na county mumeisoma hapa Dagoretti. Mimi nilimtafuta Senator Sakaja akiwa senator, nikampeleka kwa jiko la Mukarara, nikamuonesha jengo na kazi ambayo tunaifanya ya kulisha watoto, ndio akaiweka kwa manifesto yake, na isiwe ndio italeta vita hapa Dagoretti. Majiko yetu yanawatoshelesha watoto wetu. Ukiwa unataka kuongeza majiko, ulete jiko ambalo litawafaidi wale watu wa Kibra, wale wa Lang'ata, wale wa Dagoretti North na Kangemi, wale hawana majiko. Hilo jiko linajengwa Mutuini, ni la kuongeza, sio la kubuni. Sisi hapa Dagoretti tayari tunawalisha mtoto mmoja mmoja mmoja, watoto 22,000 kila siku na wanashiba. Kwa hivyo tuheshimiane kwa kazi, usije kuharibu kazi ambayo ilikuwa iko bora. Heshima idumu kati ya viongozi, isiwe kwamba ni kiongozi mmoja atataka kugawanyisha Dagoretti hii yetu ambayo imekuwa ikiishi kwa amani bila kutatizwa na midhini ama kukatakatwa na midhini ya kikabila wala midhini ya kidini wala midhini ya dhehebu. Sisi tunasema Dagoretti ni moja. Bwana Sakaja, sikiza na usikie vizuri, Dagoretti ni moja. Dagoretti iko na Mheshimiwa John Kiarie akiwa mjumbe wa Dagoretti, heshima yake apatiwe. Tuko na kiongozi Mheshimiwa Eric Kiogora ndio MCA wa Riruta. Mheshimiwa Osama ndio mheshimiwa wa kule Uthiru Ruthimeti, Mheshimiwa Peter Maina. Mheshimiwa Martin Mwangi ndiye mjumbe wa Mutuini. Mheshimiwa Anthony Kirago aheshimiwe kama mjumbe wa Waithaka. Hakuna mkono ambao utatoka nje kugawanyisha Mheshimiwa Mugo wa Ngando, kwa sababu hata yeye ni mwana Dagoretti, apewe heshima yake. Viongozi wa Dagoretti wanasimama wakiwa kitu kimoja, MCA watano na mjumbe wao ambaye ni Kiarie. Kama mimi Kiarie siwezi enda nikamtafuta mtu ati namsukuma atienda usimame ati uende ukampinge mjumbe. Mimi sifanyi hiyo, na miaka yote sitawahi fanya hivyo. Wewe Sakaja, wacha kudanganya watu ati kupitia uchaguzi wa chama ati utachukua mtu kutoka msituni umsimamishe ati aende akapingane na MCA yoyote hapa Dagoretti. Hii Dagoretti itasalia moja. Nimalizie kwa kusema hivi kwamba heshima sio utumwa. Kama kuna mahali ambapo rais atapata kazi nzuri na rahisi ya kufanya kazi pamoja na viongozi ni hapa Dagoretti, kwa sababu sisi hatuwezi tukamchokoza mheshimiwa rais kazini. Kama kuna mahali mheshimiwa wa naibu wa rais Rigathi Gachagua atapata upendo mwingi na sapoti mingi ni hapa Dagoretti. Kama iko mahali ambapo Sakaja angepata kazi rahisi zaidi niko hapa kwa rafiki yake Kiarie. Hatutakubali hayo maneno ya kugawanyisha viongozi uwapiganishe ati ndio walete vita kama ile tuliona hapa jana. Hiyo vita tunaikemea, pepo mbaya. Na hapo nimemaliza. Nitamalizia kwa kusema hivi, ile hapa ambayo hii siku ambayo inakucha itakuwa ni siku nzuri kwa mwana Dagoretti. Maendeleo yale ambayo tumeyapanga ni maendeleo ambayo itamchukua huyo mtoto wetu, tumlee kwa njia hiyo ambayo anafaa. Wewe kama mama, Wewe kama baba, wajibika nyumbani, tulelee mtoto vile ambavyo anastahili, kwa sababu maadili, masomo ambayo yanafaa, mambo ya dini na mambo yote mazuri, mwalimu wa kwanza ni baba na mama. Hiyo kesho ambayo hatutaki mlevi Dagoretti, hiyo kesho ambayo hatutaki mwizi Dagoretti, tunataka kijana ambaye anaweza jibunia kazi yeye mwenyewe. Hiyo kesho inamtegemea mzazi jinsi atakavyomlea mtoto wake. Na sisi kama serikali, we understand full well that it takes a village to bring up a child. Mjumbe atawajibika, MCA atawajibika, DCC atawajibika, vikundi vya kijamii. Na mimi nafurahi kuona vikundi vingi vya kijamii vikiwa vimewakilishwa hapa, vikundi vya wazee, vikundi vya wamama, vikundi hata vya kaa soba na wale wengine ambao wanasaidia vijana wetu watoke kwenye madawa na mihadarati. Vikundi hivi vyote tunaviheshimu Dagoretti. Endeleeni kumsaidia mtoto huu wetu, tumlee vizuri ili kwamba huyu mtoto aweze kuwa vile anavyofaa. Hiyo ndio suluhisho ya majanga yale matatu ambayo wazee wetu walisema, na majanga yale yote ambayo yameongezwa hapa. Suluhisho ni kumlea mtoto vile ambavyo afaavyo. Bring up a child in the way of the Lord and they shall never depart from it. Hii madaraka tumeambiwa ni madaraka ya kupata serikali yetu na kupata madaraka ya kujitawala. Bishop Mwalili, kama hata hatungesema neno lingine zaidi, mahubiri ya bishop wetu Bishop Mwalili, hilo ndio litakuwa funzo letu na ndilo funzo tutaondoka nalo hapa. Ati ukipata madaraka, ukipata uhuru, uhuru huu na madaraka haya yako na majukumu. That when you get freedom, when you get self-governance, self-governance and freedom comes with responsibility. Na akatutajia kanuni tatu. Kama haukupata, uende utafute kanda, usikize mahubiri ya Bishop Mwalili, ati kwamba lazima uwe mtiifu, kwamba lazima ufuatilie maadili, na kwamba lazima utumie dhamiri yako, kwa sababu dhamiri yako haiwezi kukukosesha. Saa zile unataka kuingia kwenye ukora, kwa zile unataka kuingia kwa mambo ambayo hayafai, kuna kale kasauti kadogo ambako kanakuwa kwa roho yako. Hako kasauti kanakuambia wacha, usilete fujo, wacha ukora, usiharibu mwili wako, heshimu wazazi, heshimu wale ambao mnaishi nao, heshimu environment yako. Dhamiri ya binadamu siku zote huwa inamuongelesha kwa roho yake. Kama umesikiza hayo mahubiri, hiyo ndiyo Madaraka Day yetu. Wana Dagoretti hai! Nikisema Dagoretti unasema Dagoretti moja. Dagoretti! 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 Dagoretti, tutamlea mtoto wetu vile ambavyo inafaa. Tutamlea mtoto huu kwa njia ya maadili. Mtoto huu tutamlea kwa kuelewa heshima na tabia nzuri. Wana Dagoretti, Dagoretti moja itasalia. Hii yetu itasalia ikiwa Dagoretti moja. Mimi nawaheshimu sana kama wana Dagoretti kwa nafasi hii ambayo mlinipatia kuwahudumia, na mimi nitazidi kwa unyenyekevu mkubwa kujituma kazini ili nitekeleze kazi ambayo mlinipatia. Na mimi silegezi kamba. Mimi nitazidi kuhakikisha yale ambayo yako kwenye doketi yangu ninayatimiza na ninayakamilisha. Nitazidi kuhakikisha kwamba wale ambao ni viongozi wa juu wataheshimiwa hapa Dagoretti. Mheshimiwa William Ruto ataheshimiwa Dagoretti. Mheshimiwa Rigathi Gachagua ataheshimiwa Dagoretti. Na Dagoretti yetu itasalia ikiwa Dagoretti moja kwa uzalendo na maadili ambayo tutayafunza watoto wetu, ambayo ndio itakuwa kielelezo Kwamba hapa ambapo michakato ilianzia katika ardhi hii teule ya Dagoretti, katika maono yale ambayo yalikuwa ya Mau Mau yatatimika, na Dagoretti itakuwa kielelezo Kenya nzima na dunia nzima, vile ambavyo mnaona wajumbe wakitoka Kenya nzima kuja kujionea maendeleo ya hapa Dagoretti, Dagoretti ikiwa kielelezo.